Kwa majina naitwa Sabath Vitus Kimario, ni fizioterapia na ni mkuu wa idara ya huduma ya utengamao hapa CCBRT Moshi. Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kutenga muda wenu na kuja kututembelea hapa CCBRT wakati tunapoelekea kuadhimisha miaka 25 ya huduma za utengamao kwa watu wenye ulemavu. CCBRT Moshi tunatoa huduma mbalimbali. Tuna huduma katika jamii ambayo tunawatembelea familia za watoto wenye ulemavu katika familia zao ili kuangalia wanaendelea namna gani na programu ambazo tutakuwa tumewawekea, lakini pia tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu kabisa na ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya Moshi kwa kupitia vituo vyake vya afya ambayo tunatoa huduma za utengamao kule. Na sambamba na hilo, CCBRT Moshi tunatoa huduma za mkoba. Kwa hiyo tunatembelea wilaya mbalimbali za hapa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia hata nje ya mkoa wa Kilimanjaro, na hasa kwenye swala la vifaa tiba ambalo hasa ni wheelchair. Kwa hiyo tunahakikisha kwa wahitaji ambao wanahitaji wheelchairs, basi tunawaona, na katika kuwaona kuna hatua mbalimbali ambazo inabidi tuzifuate kulingana na WHO kuhusu utoaji wa viti mwendo. Na moja ya hatua hizo ni kuhakikisha tumefanya assessment, yani tathmini ya kina, ili tuweze kujua mtu huyu ana shida gani, na tukishajua ana shida gani, basi tujue atahitaji wheelchair ya namna gani ambayo itakayekidhi mahitaji yake, tukizingatia pia mazingira ambayo anayotoka, lakini pia ambayo mwisho wa siku kiti hicho hakitamuongezea tena matatizo. Lakini baada ya hapo lazima tuhakikishe tunamfundisha namna gani ya kukitumia kiti hicho. Na baada ya kujua namna gani ya kukitumia kiti hicho, basi ajue pia namna gani ya kukifanyia matengenezo madogo madogo endapo labda kuna bolts au nuts zimelegea na vitu kama hivyo. Lakini tukiwa kwenye hizo huduma mkoba, pia tunawaibua watoto wenye ulemavu ambao watahitaji pia huduma za utengamao hapa kituoni kwetu. Lakini tuna huduma ya hapa kituoni. Tukisema huduma za hapa kituoni ni wagonjwa wa kutwa, wateja wa kutwa wanakuja na kuondoka, nasema outpatients. Lakini tuna huduma sasa hapa kituoni pia ya utoaji wa vifaa tiba ambayo ni appropriate wheelchairs, standing frame, walking frame, toilet seats, na vifaa vyote hivyo vinatolewa chini ya usimamizi wa clinicians. Nikisema clinicians ni wataalamu ambao ni occupational therapy na physiotherapia ambao tumebobea katika swala zima la utoaji wa huduma kwa watoto wenye ulemavu. Na baada ya hapo tunashirikiana na technicians ambao ni wataalamu ambao tunawaita kwa lugha ya Kiswahili ni no technical people, akina Masue tunawaita mafundi, lakini tuseme ni technicians. Nikisema nikimaanisha yani ndio wale ambao wanatusaidia sasa baada ya kutoa vipimo, kutoa aina ya kifaa ambacho kinachohitajika. Kwa hiyo sasa wanatusaidia ku assemble, na kama inahitaji labda kukimodify, yani kufanyia adjustment, basi wanatusaidia, and then kwa pamoja na how technical people na clinician tunafanya fitting kwa mteja wetu. Kama tumeridhia na kifaa hicho, basi ndio zile hatua nyingine kama nilivyosema awali za kumfundisha jinsi ya kukitumia, za kumwelekeza jinsi ya kufanya marekebisho madogo madogo, basi zinafuata. Lakini tuna huduma nyingine ambayo inafanyika hapa kituoni kwetu, huduma ya watoto waliozaliwa na mguu kifundo. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema congenital clubfoot. Sasa huduma hiyo inafanyika hapa kwetu kwa kunyambua unyayo wa mtoto mchanga, na katika kunyambua huko tunahakikisha tuna apply POP. Kwa lugha ya mtaani tunasema ni mhogo. Kwa hiyo sasa POP hiyo inaenda kwa mtiririko, progressively, kwa mtiririko, na mtoto wa mguu kifundo anaweza akafanyiwa POP kama mara 4 au mara 5.
Na baada ya kuwekewa POP hiyo, basi itafika mahali ambako atahitaji afanyiwe kwa upasuaji kadogo wa msuli kamba, tunasema Achilles tendon release. Na baada ya kufanyiwa hako kwa upasuaji kadogo ka msuli kamba, then tunamwekea tena POP kwa ajili ya kuimarisha yale masahisho ambayo tumeyapata, na baada ya wiki 3 basi mtoto huyo itabidi arudi ili tuweze kutoa POP hiyo na aweze kupatiwa kifaa ambacho tunasema brace au kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni SFAB kwa ajili ya ku maintain masahisho hayo. Na atavaa kifaa hicho intensively masaa 23 ndani ya miezi 3 ili kupata masahihisho sahihi. Lakini baada ya hapo basi inabidi mtoto huyu aendelee kuvaa kifaa hicho wakati akiwa amelala mchana na wakati wa usiku. Lengo ni hatutaki mtoto huyu achelewe kwenye makuzi yake, na atakuwa ndani ya uangalizi na ndani ya kifaa hicho cha SFAB mpaka afikishe miaka 5. Na kulingana na maelekezo ya matibabu hayo ya mguu kifundo, tunaamini ndani ya miaka 5 mtoto huyu atakuwa amepona kabisa na ataweza kufanya shughuli zake kama watoto wengine, kama ni kucheza mpira, kama ni kutembea kwenda shule, basi mtoto huyo atakuwa amefanikiwa katika kiwango kikubwa. Lakini wakati tunapomruhusu sasa, wakati tunapomdischarge, tunawaeleza kabisa wazazi au wale walezi wake, endapo kutakuwa na dalili yoyote ambayo inaonyesha kurudi kwa mguu kifundo, tunasema signs of club foot relapse, basi mara moja arudi kwetu ili tuweze kujua namna gani ya kumsaidia mzazi. Tuna huduma nyingine ambayo ni ya wiki maalum ambayo inatokea hapa kwetu, na kwa kweli tunaweza tukasema wiki maalum ni huduma ambayo ni kubwa katika hiki kituo chetu cha hapa CCBRT Moshi. Labda nieleze kidogo nikisema wiki maalum namaanisha nini? Wiki maalum ninamaanisha mzazi mwenye mtoto mwenye ulemavu anapata fursa ya kuja hapa kituoni kwetu na kukaa siku 5. Na ndani ya hizo siku 5 kuna activities mbalimbali ambazo tunafanya na mzazi au mlezi pamoja na mtoto wake. Katika hizo wiki maalum zimegawanyika katika sehemu mbili. Tuna wiki maalum kwa watoto wenye cerebral palsy, kwa Kiswahili tunasema mtindio wa ubongo, au waliochelewa makuzi, na tuna wiki maalum kwa watoto ambao wamezaliwa mgongo wazi. Hasa ukiangalia katika idadi ya wiki maalum hapa kituoni kwetu, idadi kubwa ya wiki hizo ni za watoto waliozaliwa na mtindio wa ubongo. Labda mnaweza mkashangaa ni kwa nini sasa idadi hiyo ni kubwa. Kwa kipindi hiki cha mwaka wa 2023 tunatarajia kufanya wiki maalum kwa watoto wenye mtindio wa ubongo wiki 32. Lakini pia tunatarajia kufanya wiki 3 kwa watoto waliozaliwa na mgongo wazi. Kwa hiyo ukiona uwiano wa mtindio wa ubongo na spina bifida au mgongo wazi, sasa nadhani mnaona kabisa moja kwa moja ni chache. Kwa hiyo kweli tuna watoto wengi waliozaliwa na tuna watoto wengi wenye shida ya mtindio wa ubongo, na kuna sababu kadha wa kadha zinakosababisha mtoto huyo kupata mtindio wa ubongo. Kitaalam, kulingana na tafiti zilizofanyika research, kuna sababu ambazo pia hazijulikani. Yaani inatokea tu basi mtoto amekuwa na mtindio wa ubongo. Lakini kuna sababu nyingine ambazo aidha mtoto mama amepata uchungu wa muda mrefu kunakosababisha sasa mtoto anapozaliwa hawezi kupumua vizuri, na dalili ya kutuonyesha mtoto ana uwezo wa kupumua vizuri kwanza ni kulia, kwa sababu inatakiwa mtoto akizaliwa mara moja basi aweze kulia, na hapo mapafu yake yanaanza kufanya kazi, anaanza kujitegemea mwenyewe, anaanza kuvuta hewa ya oxygen na maisha yake yanaendelea. Lakini mtoto akichelewa sasa kulia, kwetu ni kiashiria cha kuanza kukinoti mapema, je, mtoto huyu ataendelea katika makuzi yake vizuri? Lakini kuna sababu nyingine, kwa mfano labda ajali, kama mtoto labda amepata ajali, aidha wakati mwingine labda wakati wanacheza naye, kuna watu ambao wanapenda kuwarusha watoto juu namna hii. Kweli ni kitu cha hatari sana, kwa maana unaweza ukamrusha namna hii na mara moja Akadondoka na akagonga kichwa. Au wakati wanaanza kutambaa, unakuta labda mtoto ameachwa kitandani, wazazi au walezi wanafanya mambo mengine nje, na mtoto huyo bado hajajifunza kutoka kitandani kushuka chini, na mara moja labda akashuka na bahati mbaya akadondoka na akagonga kichwa, unaweza ukashangaa akaumiza pia ubongo na akapata pia cerebral palsy. Lakini kuna homa kali, na nikisema homa kali kwenye hizo sasa mtoto anapata joto ambalo ni zaidi ya nyuzi 38, 39, 40 huko. Sasa endapo mtoto huyu atabaki na hiyo homa kali kwa muda mrefu, basi kuna hatari ya kupata pia mtindio wa ubongo. Na kiashiria cha mtoto ambaye amekuwa na homa kali sasa kwa muda mrefu, utaona anaanza kupata kitu kama degedege, lakini kwa kitaalamu tunasema ni afebrile seizure. Kwa hiyo hicho ni kiashiria kikubwa, lakini hatutaki mtoto mwenye homa kali afikie kwenye level hiyo ya kupata degedege, kwa sababu madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kuna watoto ambao amepata mtindio wa ubongo kwa sababu aidha amepata shida ya kichwa kikubwa, kwa kitaalamu tunasema ni hydrocephalus. Sasa shida hiyo kama hatujaweza kumsaidia mtoto huyo kutoa maji ambayo yamezidi kwenye huo ubongo na ubongo kubaki katika hali ya mgandamizo, basi anaweza pia akapata shida ya cerebral palsy au mtindio wa ubongo. Homa ya meningitis, uti wa mgongo, inaweza pia ikasababisha mtindio wa ubongo. Tunamshukuru sana rais wetu marehemu Magufuli kwa kupiga vita kuhusu mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki nayo ilikuwa ni changamoto kwa baadhi ya watoto, kwa sababu watoto unakuta wakati wanacheza wanavaa mifuko hiyo, na kama akishindwa kuitoa unashangaa mtoto pia anakosa hewa ya oxygen. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo katika jamii ambavyo pia kama jamii isipoelewa, hakika unashangaa tukaendelea kupata ongezeko kubwa la watoto wa mtindio wa ubongo. Kwa hiyo hilo ndio kundi letu kubwa. Kwa hiyo wazazi wanakuja hapa, tunawafanyia assessment watoto wao, tunakuja na mpango tiba wa mazoezi, na baada ya kupata mpango huo tunawaelekeza ni kwa namna gani ya kufanya mpango huo, na nadhani tutapata pia fursa ya kuwatembelea kwa sababu kwa wiki hii wapo. Kwa hiyo mtajionea wenyewe huduma tunazowapatia na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na huduma hizo sasa tuna wataalam ambao wanaitwa community rehabilitation workers, wako katika halmashauri ya Moshi, wanatembelea pia familia hizo kwa wale ambao watakuwa wametoka eneo hilo, na lengo la hao community rehabilitation workers ni kuangalia ule mpango tiba tuliowawekea wazazi wanaofuata namna gani kule majumbani. Lakini pia kwenye halmashauri ya Moshi kuna vituo vya kutoa huduma ya utengamao ambao viko ndani ya vituo vya afya, na kwa kweli tunamshukuru sana mganga mkuu wa halmashauri ya Moshi kwa kuanzisha vituo hivyo katika hali ya ushirikiano na wazazi ambao wametoka halmashauri ya Moshi. Wakitoka pia kwenye wiki maalum hapa wanahimizwa kuhudhuria kwenye vituo hivyo ili wataalamu watusaidie kuendelea kufuatilia mpango ambao tumewawekea. Lakini wakati wakiwa hapa kwenye wiki maalum wanapata pia faida ya kuonwa na dokta bingwa wa watoto kutoka KCMC. Kitu ambacho sio rahisi kuwapata dokta bingwa wa watoto sehemu nyingi. Na ni kwa nini tunahitaji labda dokta bingwa wa watoto kuwaona pia watoto hao wakiwa hapa wiki maalum? Watoto hao pamoja na kuwa na changamoto ya misuli, wanashindwa labda kukaza shingo, kukaa, kutembea, wanakuwa pia na matatizo mengine, kwa mfano epilepsy, kifafa. Sasa kama watoto wakiwa na kifafa kwa sababu ya shida ambayo wameipata, na kifafa hicho kisipotibiwa, ina maana ubongo wao utaendelea kuharibika. Kwa hiyo tunamhitaji daktari wa watoto aweze kutusaidia kuwaona watoto hao na aweze kuwaandikia dawa na aweze kutusaidia kuwafuatilia kuona wanaendelea namna gani na swala hilo la kifafa, kwa sababu kifafa kinatibika na wazazi walio wengi hawaamini kama kifafa kinatibika na wanatumia mitishamba na vitu kama hivyo na kusababisha madhara kuwa makubwa. Lakini tuna mtaalamu pia wa lishe kutoka ofisi ya mganga mkuu, anakuja pia kwa sababu watoto walio wengi wenye mtindo wa ubongo tunaweza tukafikiri Wana shida ya kupata labda kwashiorkor kwa sababu labda wazazi hawana lishe ya kuwapa, lakini kumbe ni changamoto tu ya kumeza na kutafuna kunakosababisha wawe namna hiyo, na wataalamu hao wanatusaidia kuwaelimisha wazazi ili waweze kuwatunza watoto wao vizuri na waweze kuwapa lishe bora vizuri. Kwa hiyo hizo ndio huduma zetu tunazozitoa hapa CCBRT, na tunawakaribisha wadau mbalimbali waweze kuja kutembelea kituo chetu kama alivyosema meneja, kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunategemea katika asilimia kubwa wafadhili wa nje, lakini ni muda sasa wa Watanzania kuanza kujifunza namna gani pia ya kuwasaidia familia ambazo wamekutana na changamoto, kwa maana hakuna familia yoyote ambayo ingependa ikutane na changamoto kama hiyo, lakini kama imetokea, basi wahakikishe watu hao au watoto hao wanapata huduma ya utengamao ambayo ni stahiki kwa wakati na wanapata vifaa tiba kwa wakati, ili mwisho wa siku tupunguze ile severity, kwa sababu tunaamini watoto wakipata huduma ya utengamao mapema na wakipata vifaa tiba sahihi mapema, wanaweza wakafikia katika kiwango kikubwa kabisa cha kujitegemea, na mwisho wa siku wakawa wanajamii bora ambao pia wanahudumia familia zao au wanajitegemea na pia wanachangia kipato kwa nchi yetu. Nimezungumzia kwa hapa kituoni kwetu, idadi kubwa ya watoto wenye ulemavu ambao tunaowaona ni watoto wenye mtindio wa ubongo. Lakini katika kusema wametoka wapi nachelea kusema kwa sababu tunahitaji tufanye tafiti, na kipindi kinachokuja tuna matarajio ya kuboresha mfumo wetu wa ukusanyaji wa taarifa, na tutakapoboresha mfumo wetu wa ukusanyaji wa taarifa, nina uhakika kabisa swali lako la kutaka kujua idadi kubwa inatoka sehemu ipi, tunaweza kuambia kwa sababu ni rahisi kupata taarifa hizo.